Leo nataka ifikie hatua kwenye maisha yako uweze kujua, kutafakari na kuamini kwamba wewe ndo chanzo cha furaha, chanzo cha kustawi, chanzo cha kufanikiwa. Sauti yako ya ndani ina kila kitu unachokihitaji kwenye maisha. Nataka nikwambie hivi kwamba kila unachosemwa nje, aidha ni sifa au ni kuchukizwa au ni kunenewa mabaya, yana 20% tu ya mchango kwenye maisha yako, ila yale unayojisemea ndani yana 80% ya matokeo yako kwenye maisha. Unakataliwa na kila mpenzi, unachukiwa kila mahali. Inawezekana imefikia hatua kwamba biashara yako haifanikiwi, maisha yako hayastawi, kila mtu anakukataa, ndugu anakukataa, maisha yamekukataa, hali imekukataa. Matokeo ya hayo yote ni kile unachojisemea ndani. Unawaza nini? Unatafakari nini? Na unanena nini kwenye ulimi wako? Nataka leo nikwambie hivi kwamba furaha yako ikiwa kwenye kitu, watu au mtu, basi umekwisha. Furaha yako iko ndani yako. Unapoanza kupitia magumu, changamoto, usikubali ile changamoto kukuondolea furaha. Usikubali mtu yeyote kukuondolea furaha. Awe ni mtoto, asikuondolee furaha. Awe ni mme au mke, asikuondolee furaha. Wawe ni wazazi, wasikuondolee furaha. Yawe ni maneno unayoyasikia mtaani kila mahali, yasikuondolee furaha. Watu wanaostawi, watu wanaofanikiwa, watu wanaofika mbali, watu ambao wamebadili historia, walikuwa na sauti yao ya ndani, wakaiamini, wakaanza kuisimamia. Unapokuwa na sauti ya ndani, inawezekana inafikia hatua unaanza kuwa na maswali na wasiwasi juu ya hiyo sauti. Unahisi, hivi kweli mimi nitakuwa mtu mkuu? Hivi kweli mimi nitafanikiwa? Hivi kweli mimi nitapata mtoto? Hivi kweli nitapata mume sahihi? Hivi kweli nitapata mtoto sahihi? Hayo maswali yote yaondoe. Anza kujenga imani kwamba hayo yameshatimia, kwa sababu ukisoma Mithali sura ya 8 mstari wa 20 na 21, Biblia takatifu au maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba kifo na uzima vipo kwenye ulimi wako na kila mtu atakula matunda ya ulimi wake. Sasa wewe unataka kula matunda gani? Matunda ya huzuni au matunda ya furaha? Matunda ya mafanikio au matunda ya kufeli? Matunda ya kupata mke sahihi au mume sahihi au matunda ya kupata matapeli wa kimapenzi? Leo anza kujisemea chochote unachokihitaji kwenye maisha, na kupa uhakika unaposema tu kinaanza kutokea hapo hapo. Maisha yako lazima ifikie hatua usiwe ni chanzo cha laana yako mwenyewe, usiwe ni chanzo cha mikosi yako mwenyewe, usiwe ni chanzo cha kushusha na kuharibu maisha yako mwenyewe. Una nguvu kubwa ya kujibariki na kuwa matokeo ya zile baraka utakazojinenea. Wewe sema hivi, mimi nimestawi, mimi nina mpenzi sahihi, mimi nimefanikiwa, mimi sio mtu wa kawaida, mimi nyota yangu inang'ara, maisha yangu yamefanikiwa, mimi nina kila kitu ninachokihitaji. Yale maneno unayotamka hayo hayo yana 80% ya kukupa matokeo makubwa. Lakini ukisubiri kuambiwa aidha na mtumishi wa Mungu, ukisubiriwa kutamkiwa hata na mtu yeyote, ukisubiri kusikia maneno kutoka kwa jirani au hata mimi, unachelewa. Anza leo. Ukiwa bafuni jinenee mema, ukiwa njiani jinenee mema, ukiwa kanisani jinenee mema, ukiwa msikitini jinenee mema, ukiwa sehemu yoyote, bila kujali kama hauwezi kutamka kwa sauti kwamba watu watakuona kichaa, basi anza kutamka kwa kimya kimya. Kila chochote utakachokitamka kitakuwa hivyo hivyo. Nataka leo nikupe uhakika kwamba matokeo makubwa ya kimafanikio, ya kiushindi, ya kikibali, ya kuwa mtu mkuu na kupata cheo kikuu na kuwa nyota hapa duniani ni matokeo ya kile utakachojinenea, utakachojiwazia na utakachojibadili wewe. Usitegemee furaha kutoka kwa mtu yeyote nje. Hakika furaha ya nje inahitaji gharama, lakini furaha yako ya ndani, maneno yako ya ndani haulipii hata shilingi 100. Anza leo, utaona matokeo ndani ya muda mchache. Maisha yako lazima yang'are kama dhahabu hapa duniani. Naitwa Kocha Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.